Kama angelikuwa hai, basi leo siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza, AKA jina halisi Kiernan Forbes angekuwa anasherehekea kutimiza umri wa miaka 36. Alizaliwa tarehe 28 Januari mwaka 1988, lakini kama ambavyo unafahamu ni kwamba maisha yake yalikatishwa, ilikuwa ni tarehe 10 Februari mwaka jana huko Durban, South Africa, baada ya kupigwa risasi nje ya klabu moja mida mida ya usiku. Sasa girlfriend wake ambaye alimwacha na walikuwa bado pamoja, Nadia Nakai, ameendelea kuwa loyal sana kumkumbuka, kumwenzi. Juzi ameachia ngoma yake inaitwa Never Live, ambayo ni kwa ajili ya kumkumbuka, tribute ya AKA. Lakini leo sasa siku ya kuzaliwa kwa Kiernan Forbes, yeye pamoja na wazazi wa AKA, Tony pamoja na Lynn, bila kumsahau mtoto wake Cairo, wamekwenda kwenye kaburi lake, na hii ni kwa ajili ya kusherehekea maisha yake pamoja na kwamba amefariki dunia. So ameshare hii hapa video wakiwa pamoja na wazazi wa AKA na mtoto wake Cairo, halafu wameshikilia maputo haya na wakayaachia. Sasa maputo yalikuwa 36, ni maputo ambayo hayaharibu mazingira, biodegradable balloons. Kwa hiyo ameyaachia yako 36 yakaenda huko ambako yanakwenda. Kwa hiyo ameshare hii video na kuandika happy heavenly birthday AKA, we all miss you so much. Got 36 balloons to send to you, and in true Cairo fashion they had to be biodegradable to not harm the environment. Today is painful. Kwa hiyo ndo hivyo wamesherekea kwa kumtumia hayo maputo 36, idea yake Cairo binti yake. So wengi sana wamecomment hapa, akiwemo Amanda Dupont ambaye ni star wa South Africa, ambaye amesema I love that they are biodegradable. Nice Cairo. I have seen the pain in your eyes. I couldn't begin to imagine too heavy weight in your heart. Love and healing X. Kwa hiyo wengi sana. DJ Zinhle pia ambaye ni baby mama, ambaye ndio mamake Cairo, ameweka tu emoji ya love. Kikweli tangu kifo cha AKA, hip hop ya South Africa haijawahi kuwa the same tena. Yani pengo bado ni kubwa sana, kwa sababu huyu jamaa ndo alikuwa ni number one hip hop artist huko South Africa. Of course hiyo inajadilika kidogo na wengine mashabiki wa Cassper Nyovest, lakini kiukweli kwa hits, jina ukubwa wake AKA alikuwa hana mpinzani. Na tangu hapo kikweli South African hip hop haina nguvu tena. Muziki wa South Africa ambao unatambulika sana kwa sasa ni amapiano, hasasa kimataifa. Kwa hiyo ni kweli kwamba pigo lake ni kubwa sana kwenye muziki wa South Africa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ninachopenda ni kwamba Nadia Nakai ambaye bado hatujui kama amesha move on kuwa na mtu mwingine, hajaonyesha hilo, lakini bado ameendelea kuwa loyal na amekuwa karibu mno na familia ya AKA pamoja na mtoto huyu wa AKA, bila kusahau baby mama DJ Zinhle. Wamekuwa wakishirikiana hivi karibuni, tuliona wamepiga picha pamoja, wamekuwa wakishirikiana sana kiukweli licha ya yote hayo.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.